Moving forward, Kenya Power and Lighting Company Limited (KPLC) has condemned an alleged assault on one of its employees by Kitui East Member of Parliament Nimrod Mbai on Monday. Our reporter Evans Ahao has more details on this story.
The Kenya Power and Lighting Company KPLC managing has condemned an incident where Kitui East Member of Parliament Nimrod Mbai was captured on a video assaulting a member of KPLC staff.
In the recent past, we have had a number of cases. There was one in Utange where one wielded a panga against a staff who was on top undertaking his duties. There was also a case in Nyandarua where a member of staff and the CBM were assaulted while undertaking their duties of disconnection due to the fact that the payments had not been undertaken.
He could be heard hurling insult at him for purportedly leading a team in ejecting illegal power poles and installation within the vicinity of his home in Kitengela, Kajiado County. The incident comes when there have been complaints from the public concerning how the KPLC manages its operations.
Na vile mambo ya Kenya Power kupolite na huyo mbunge ambayo wanazungumzia mambo yake wakati huu, naona ya kwamba wakati mwingine ni vizuri wachunguze.
Wamesema hiyo boda ya Kenya suspended. So hizo harakati zenye zimefanyikanga huko.
Sababu yake ni kwamba watu wa Kenya Power huanga wanafika kiwango ya kuharass watu pasipo makosa, ama pengine huyo jamaa naye pia inalingana jinsi ilivyokuwa, huenda alikuwa anatumia stima na hakuwa imepitia kwa mita.
Sasa wewe kama mwananchi, unaona iendelee kuwa suspended ama ifunguliwe?
Sasa pengine wamekuja severally, na walipokuwa wanaingia huenda ikatokea kwamba yeye kwa sababu anajua ako na pesa ama nini, akaona huyu pengine ni mtu wa Kenya Power, ni mtu wa kawaida, na akachukua hatua hiyo. Ni vizuri kama kampuni pamoja na wale wahusika wachukue hatua, waangalie kiini ya mambo ilikuwa namna gani. Wasiseme tu ya kwamba mambo ya maandamano. Maandamano haisaidii chochote. Sababu maandamano ndio wataandamana, but hiyo jambo tena linaweza kutokea kwingine na itakuwa ni shida. Tena watafanya sasa jambo la maandamano ionekane kana kwamba ni kitu ya kawaida, hata watu wataona maandamano yoyote hata ikifanyika hakuna chochote. Wache wafanye maandamano wakati inayofaa, na wakati isipofaa wasitumie maandamano kama sababu ya kufanya mambo yote ya kusema ya kwamba huenda ndio suluhisho. Lakini suluhisho ni kukaa chini waangalie kama mbunge ndiye alikuwa wa maana, sheria ichukue mkondo wake.
The Kenyan politicians have been seen not more than once assaulting the public. The latest is now the Kenya Power. Last time it was against journalists, IEBC officials during general elections, and cases against women in the society. Reporting for Tandao TV News Outlook, I'm Evans Ahao.